E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole kwenye target. Juma Lokole kwenye target. Watu wanasema kwamba baada ya kipigo cha BABALEVO kutoka kwa Harmonize, sasa hivi mtu ambaye anatakiwa ajiangalie na ajichunge sana ni Juma Lokole. Na by the way, toka siku ya jana nafuatilia sana huu mtanange wa kutaka kujua hatima ya hiki kitu cha ugomvi wa BABALEVO pamoja na Harmonize, na nikawa pia napita sana kwenye peji ya Juma Lokole kutaka kujua bwana na yeye pia anasema nini kuhusiana na hiki kitu, lakini Juma Lokole amenyamaza kimya, yani hataki kuongea lolote kuhusiana na ugomvi huo wa Harmonize pamoja na BABALEVO. Unaona bwana, Juma Lokole mpaka toka siku ya jana hajaweza kuandika chochote kuhusiana na huo ugomvi wa BABALEVO pamoja na Harmonize, ambako watu wengi wameweza kuvunguka, watu wengi wameweza kuzungumza, lakini Juma Lokole kanyamaza kimya. Sasa ukipita kwenye comment section za watu utakuta wanasema kwamba mtu ambaye sasa hivi anatakiwa awe makini sana ni Juma Lokole, kwa sababu Harmonize anavyoonekana hapendi ujinga. Unaona bwana, mtu yeyote atakayemsema ovyo basi muda wowote saa yoyote kuna uwezekano ukapigwa. Unaona bwana, kuna uwezekano ukapigwa. Watu wanasema kwamba Harmonize sasa hivi analitetea jina lake la jeshi na tembo, asionekane mnyonge, asionekane bwana ni mtu fulani mwenye mikwara mingi, hapana. Bali ni mtu ambaye anatetea jina lake la jeshi, kwamba bwana si mikwara tu bali hata ngumi pia anazichapa. So kama ambavyo BABALEVO amesema kwamba yeye alikabwa tu shingo lakini amelazimika kwenda mpaka hospitalini kwenda kupigwa x-ray kwa sababu anadai kifua kinamuuma sana, lakini pia shingo linamuuma sana kwamba bwana Harmonize ni mtu wa vyuma, na watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema Harmonize alishajihusisha mpaka na mambo ya migodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikukaba hivi wewe mwenyewe unasema kweli hapa nimepigwa roba, au huu kweli nimepigwa mkono wa mwanaume, unajua zile. Kwa hiyo BABALEVO anadai hakupigwa hata ngumi moja, hakupigwa kofi hata moja, lakini alikabwa tu. Na katika kule kukabwa kumepelekea mpaka akafanyiwa x-ray, maana yake kifua kiko hoi, shingo liko hoi. Unaona bwana. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli, na Juma Lokole ndo mtu ambaye wanampa sana tahadhari, wanamwambia awe makini, kwa sababu muda wowote saa yoyote kitu kinaweza kikanuka. Muda wowote saa yoyote watu wanaweza Harmonize anaweza akamkwida. Watu wengine wanashangaa, wanaenda mbali zaidi kwenye ugomvi wa BABALEVO pamoja na Harmonize, mpaka watu wanadai kwamba sasa jamani, industry yetu ya muziki inaenda vipi, inaenda wapi? Kama wasanii ambao ni ma-A-list, yani wasanii ambao tunafahamu sisi kuwa wana hela za kutosha, wanaenda kwenye makasino kugombania milioni 10, watu hapo kama 10. Unaona bwana, watu wanashangaa sana kwamba yani milioni 1 ndio ikasababisha watu mpaka watake kuuana, kwa sababu Harmonize yeye anasema, BABALEVO yeye anasema walikuwa wagawane pale milioni moja moja, kwa sababu tajiri aliyeshinda zaidi ya bilioni 1 kwenye kamari aliwapa pesa milioni 10, walikuwa watu kama 8. BABALEVO akaambiwa aweke milioni 2 za kwake peke yake, yani alipewa maelekezo na yule tajiri, alafu milioni 8 zilizobaki wagawane milioni moja moja. Lakini BABALEVO Harmonize akawa amenyakua milioni 5 na akadai kwamba hile ni ya kwake peke yake, alafu milioni 5 nyingine ndio wagawane wakina Rayvanny, Aba, kina BABALEVO na watu wengine, kitu ambacho kilileta ugomvi. Kwa hiyo watu wanashangaa kwamba ina maana kweli industry yetu imefikia huko, watu ambao tunaamini wana pesa za kutosha leo hii wanaenda kwenye makasino kugombania 1 million kweli? Naona bwana huyu hapa akaja akasema, alafu wanajifanya wana hela kuliko Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba msanii real hapa Tanzania ni King Kiba tu. Yakaja akasema hawezi kumzidi pesa Diamond kwa sababu kwamba anamzidi Mondi. Mondi hana hela, ni shofu nyingi tu.
Kwa sababu kwamba wewe ni kilaza, Diamond vyanzo vyake vyote vya upatikanaji wa pesa viko wazi na msanii namba 2 East Africa kwa wasanii wenye pesa. Yakaja akasema kwamba Harmonize ana njaa, ni basi tu. Yakaja akasema Kajala wa Njombe. Yakaja akasema pia kwamba kasino ukisikia ni mahali kwamba kasino ukisikia ni mahali matajiri ni wengi na vurugu ni nyingi, ni kawaida. Yakaja akasema kwamba ukimtoa Diamond Platnumz wasanii waliobaki wote wana njaa jamani. Anasema kwamba wananiomba hadi umeme wa buku. Ukiwakuta Insta wana trend da. Yakaja akasema muziki haulipi jamani. Anasema kwamba ni lazima uwe mjanja mjanja kwa matajiri. Naona bwana. So yeah, watu wanaona kama bwana muziki kumbe hauwalipi hawa wasanii mpaka wanaenda kuwa wajanja wajanja kwa matajiri. Naona bwana huko kwenye makasino. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kweli kuna msanii ananiomba hadi nauli aende studio na mziki ni wake na anahiti balaa. Akaja akasema pia kwamba Harmonize, kwamba wasanii wengi ni fake sana. Sema Harmonize anajishushia brandi kukaa na machawa isee. Kwa sababu kwamba Harmonize kachukua hela kibabe na makusudi. Anasema sikiliza interview vizuri, we kilaza bongolala. Yakaja akasema kwa hiyo wewe unamwamini huyo BABALEVO, hivyo najua kazi ya chawa wewe fala. Kwa sababu kwamba BABALEVO akaongea ukweli. Anasema ndio maana akasema wao ndio wanajulikana mule kama ombaomba na sio Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akachukua hela kibabe tu. Anasema kwamba alikuwa kwenye bata zake. Yakaja akasema pia kwamba wanashinda pamoja hao wanajuana. Anasema kamari for everybody. Yakaja akasema kwamba mbona wewe una kichwa kigumu sana kama gogo, kuelewa ni kazi sana. By the way, BABALEVO alichokisema ndio hicho hicho kwamba bwana wao mule kwenye makasino wanajulikana kama ombaomba, na Harmonize yule tajiri alikuwa hamjui. Unaona bwana, yeye anamjua BABALEVO kwa sababu ndo kama maskini wa mule ambao kila tajiri ambaye anashinda basi wao wanakuwa pale kama kushoboka.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.